Na mtazamaji, kama unavyoweza kufahamu, kinachoendelea hivi sasa kule nchini Marekani ni kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi, na tayari uchaguzi umeshafanyika Novemba, ni uchaguzi umeshafanyika tarehe 3 ya mwezi huu wa 11, na kinachoendelea hivi sasa ni masuala mazima ya kuhesabu kura. Kura zinahesabiwa katika majimbo tofauti tofauti pale nchini Marekani, ikiwa mpaka hivi sasa ushindani mkubwa upo kwa Rais Donald Trump dhidi ya mpinzani wake Joe Biden katika kinyang'anyiro hiko cha urais. Mgombea wa kiti cha urais huyu kupitia chama cha Democratic nchini Marekani, Joe Biden amepiga hatua kubwa na muhimu kuelekea kupata ushindi baada ya kunyakua majimbo tete ya Michigan na Wisconsin usiku wa kuamkia leo. Na katika taarifa fupi aliyoitoa akiwa pamoja na mgombea mwenza Harris Kamala, Bwana Biden amesema hawezi kujitangazia ushindi, lakini ana matumaini kuwa zoezi la kuhesabu kura litakapomalizika wataibuka kidedea katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Kumbuka Bwana Trump anatetea kiti chake cha urais kwa awamu ya pili baada ya kuwa tayari alishaingia madarakani na hivi sasa anatetea kiti hiko cha urais, lakini anakutana na upinzani mkali kutoka kwa Biden. Kwa kunyakua majimbo hayo mawili, Biden amefikisha jumla ya kura 264 za baraza maalum la wajumbe wanaomchagua rais dhidi ya 214 za Rais Donald Trump anayewania muhula wa pili. Trump amezungumzia mafanikio hayo ya Biden kwa hasira na tayari amewasilisha ombi la kufungua shauri dhidi ya matokeo hayo, ikiwa ni pamoja na kutaka kura kuhesabiwa tena ama kuhesabiwa upya, na katika baadhi ya majimbo ametaka zoezi la kuhesabu kura kusitishwa mara moja. Na hiko ndo kinachoendelea pale nchini Marekani katika kipindi hiki ambapo taifa hilo la Marekani linapita katika uchaguzi wa urais. Kwa mgombea huyu wa kiti cha urais kupitia chama cha Democratic, Bwana Biden, kama atafanikiwa kuongoza Nevada na Arizona, atafikisha jumla ya kura 270 na hivyo kumwezesha kuwa rais wa taifa hilo kwa mujibu wa mtangazaji wa CNN John King. Mpaka muda huu ni vigumu kutabiri ni nani kati ya Donald Trump au Joe Biden atakuwa rais wa taifa la Marekani kufuatia kura zinazoendelea kuhesabiwa, na lolote linaweza kutokea. Ili kuwa rais wa Marekani, mgombea lazima ashinde angalau jumla ya kura 270 ya wajumbe, ambapo kila jimbo lina kura ya wajumbe kulingana na idadi ya watu. Kwa ujumla kuna kura 538 za majimbo, na yule atakayepata angalau 270 ndiyo anakuwa rais wa taifa la Marekani. Kwa hiyo ukishinda jimbo unashinda na kura yake. Itachukua siku kadhaa mpaka kupata matokeo ya urais Marekani, kwa kuwa kura nyingi zilizopigwa kwa njia ya posta bado hazijakamilika kuhesabiwa, bado zinaendelea kuhesabiwa. Hata hivyo, Joe Biden anaongoza kwa kura 264 za baraza maalumu la wajumbe wanaomchagua rais dhidi ya 214 za Rais Donald Trump anayewania muhula wa pili. Na kama nilivyokujuza kwamba ili kuwa rais wa taifa la Marekani ni lazima upate jumla ya kura 270. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo kura 264 za Biden na kura 214 za Rais Donald Trump mpaka hivi sasa. Lakini mapema jana kulikuwa na taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter ambapo ilikuwa ikiwaonya watumiaji wa mitandao hiyo kuhusiana na kauli za Bwana Trump. Mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter imetoa onyo kwa watumiaji wake na kuwataka kupuuzilia mbali kauli ya Rais Donald Trump kudai ameshinda uchaguzi. Hii ilikuwa ni juzi na jana taarifa kutoka Twitter na Facebook walikuwa wameonya kwa kusema kwamba baada ya Trump kudai kushinda kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Mapema hapo jana, jana Jumatano, Facebook ikatoa maelezo kuwa kura bado zinaendelea kuhesabiwa na hakuna mshindi aliyetangazwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa kwenye uchaguzi unaoendelea huko nchini Marekani, na vyombo mbalimbali vya habari vinafuatilia kwa karibu uchaguzi huo wa taifa la Marekani. Kama unavyoweza kufahamu kwamba Marekani ni taifa kubwa na ni taifa lenye uchumi mkubwa pia, na hivyo lazima baadhi ya nchi nyingi duniani lazima zinakuwa zinauangazia uchaguzi huo wa Marekani. Usisahau kwamba Joe Biden huyu alikuwa ni makamu wa rais wa Barack Obama wakati wa Rais Barack Obama alivyokuwa madarakani.